Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا.
Alhamdulillahi alqa'il fi muhkami kitabihi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba katika siku za nyuma zilizopita tulizungumza juu ya umuhimu wa dua kwa Muislamu, ahamiyatu dua fi hayati almuslim. Na kuna kipengele muhimu sana ambacho hatukukitaja kwa sababu ya dhiki ya wakati. Leo tutakamilisha hutuba ile kwa kuzungumza sehemu ambazo zimekuja katika sunna, hadithi sahihi zenye kueleza kwamba sehemu hizi ukiwafikiwa na Allah kumwomba Mwenyezi Mungu, basi anta minal faizina, unaweza kukubaliwa katika pasenti nyingi sana. Haya ni maneno na ni maagizo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kuomba dua ni ibada kama tulivyosema, wala hatuna haja ya kurudia. Lakini cha ajabu ni kwamba dua Mwenyezi Mungu anaikubali hata kwa mtu aliyekuwa kafiri, anakubali, kama anavyosema katika sura Luqman, anasema kwamba mpaka yanapowafikia, alam tara anna alfulka tajri fil bahri bi ni'mati llahi yuriyakum min ayati inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur wa idha ghashiyahum mawjun, yanapowafika mawimbi makubwa, kadhulali, kama mlima kitu gani si, Da'u Allaha mukhlisina lahu ddin. Hapo makafiri hao wanamuomba Mwenyezi Mungu na kumtakasia dini yake, na Mwenyezi Mungu anawaokoa. Falamma najjahum ila albarri, atakuwaokoa sasa, akawapeleka nchi kavu, wimbi likapita, jahazi likaokoka, meli. Hapo sasa ndio wanarudi kwa kafiri wao. Na alimamu Sufyan ibn Uyayna rahimahullah akasema kwamba la tamna'anna qasruka, usikurudishe nyuma upungufu wako, lakini mimi nina matatizo kadha, mimi nina matatizo kadha, mimi nakula riba, mimi na kadha, Mungu medu wangu atanikubalia. Usiwe na tabu na hilo. Mwenyezi Mungu alimkubalia kiumbe mbaya kuliko Ibilisi, kiumbe mbaya Ibilisi aliyesema, aliyeomba Mwenyezi Mungu na Allah akamkubalia. Akamwambia Rabbi auzi'ni, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nipe uwezo mimi wa kuishi mpaka siku ya mwisho. Allah akamjibu akamwambia utaishi muda mrefu, lakini si namna hivyo utakavyowe. Kamjibu dua yake. Sikwambii wewe Muislamu muwahhid, mwenye kumpokesha Mwenyezi Mungu, mwenye kuswali swala tano, mwenye kupeleka chini kipaji chako cha kwa udhalilifu juu ya Allah, lazima atakukubalia ikiwa unafahamu nini unachokisema na wakati gani unasema. Al-awqat allati tustahabbu fiha ad-du'a, nyakati ambazo inapendekezwa sana mtu kuomba dua na zimekuja katika hadithi sahihi. Ya kwanza kabisa ni ma baina al-adhan wal iqama, ni pale muadhini anapoadhini kipindi kile dakika 10 15 mpaka panapotoka ikama, kipindi kile. Imekuja katika hadithi Mtume akasema, hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu ambayo amepokea Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Imam Tirmidhi. Mtume akasema ad-du'a la yuraddu baina al-adhan wal iqama, dua hairudishwi na Mwenyezi Mungu baina adhana na iqama. Ala al-asa wal asaf ash-shadid, pakiadhiniwa watu utaona wamekaa bado katika baraza, wanakunywa kahawa, wanakula tende, wananunua kanzu, wanacheza karata, kama shughulishwa wakati kipindi kile, hawana habari nacho, wanaendelea shughuli zao, hawana haja habari kwamba wanaishi katika kipindi thamini kabisa, kipindi ambacho Mtume wa Mungu akasema ukiomba dua inakubalika. Kundi la kwanza wanakaa nje, wanashughulika na mambo yao. Kundi la pili wanaingia msikitini, lakini akifika anasimama kama refarii, anasubiri kuanzisha mpira, au kama kijana aliyekwenda katika kituo cha mwendo kasi anasubiri basi lifike, na basi lifike. Sasa akiingia msikitini anasimama hivi, alafu anaanza kumtafuta imamu. Yuko wapi? Mbona kichelewa? Yuko wapi? Subhanallah. Unakuta msikitini watu wamesimama simama simama. Hii nini jamani? Hii ni sunna, ni kitu gani? Pale bwana unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu. Kile kipindi unakipoteza kwa upuuzi na kusema ovyo, utakuja siku ya kiyama kukijutia, utatamani kirudi kipindi kile akirudi tena. Kabisa kabisa. Kundi hili lina udhi kweli kweli, umeingia msikitini unasimama tu unakuta watu kama wanatafuta mwezi. Kundi la tatu unaingia msikitini wanakaa chini, lakini anafungua simu yake, muadhini kishaadhini, kipindi cha Mtume akasema watu waombe dua, yeye anafungua simu anaanza kuangalia sasa kuna game gani leo? Manchester wanacheza, Ronaldo anaingia ingii, mbona amemwacha huyu? Ah, namna gani bwana? Anasema na simu yake. Itaanza saa ngapi? Draw. You have time. Wewe vipi Muislamu? Ni kwa sababu watu wameghafilika kabisa, hawajui kwamba hichi ni kipindi thamini sana. Hii ni itakuwa hoja siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atakuja kutusuta. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Atawaambia Mwenyezi Mungu watu, kwa nini sijakupeni umri duniani nyinyi? Sijakuwekeni muda mrefu, sijakupeni miaka chungu zima ya kuishi. Hakuja mtume kukwambieni kitu kadha kadha kadha, hakukuweni nyakati za dua za kuomba. Fadhuku. Sasa leo hapa ni kuonja adhabu. Idhan sehemu ya kwanza ndugu zangu ni wakati baina al-iqama, baina al-adhan wal-iqama, ni kipindi thaminun jiddan jidda. Atakiwa mtu akiingia msikitini pale aswali haraka haraka tahiyatul masjid, kisha akae chini aanze kuwasiliana na Mwenyezi Mungu wake alomuumba. Hakadha. Sehemu ya pili ndugu zangu ni fi sujudi, katika sijda, sawaun kan fardhin au nafli, ni sawa swala ile kama sunna au sala fardhi, lakini katika sijda.
Kwa nini? Kwa sababu imekuja katika hadithi ya Imam Muslim na maimamu wengine, Mtume akasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun, pahala anapokuwa karibu sana mja na Mungu wake sio Maka wala sio Madina, ni pale anaposujudu. Pale mtu anakuwa karibu sana Mwenyezi Mungu wake. Mtume akatoa maagizo pale maalum, fa akthiru du'a, fanyeni wingi wa kuomba dua. Haya, katika hadithi nyingine ambayo ameipokea vile Imam Muslim vile vile, Mtume akasema wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, mnapokuwa katika sijida pale jitahidini sana kuomba dua. Kwa nini? Kwa sababu faqaminun an yustajaba lakum, pale kuna possibility kubwa sana ya kukubaliwa. Faqaminun fahariyun, pale uko karibu na Mwenyezi Mungu, pale unatakiwa kuomba dua sana, kila unayojua unataka pale omba, upo karibu na Mungu na karibu na kukubaliwa. Hadithi mbili tofauti, moja karibu na Mungu, ya pili karibu na kukubaliwa dua zako. Faqaminun ay hariyun. Sehemu ya pili, nitakwenda haraka kwa sababu ya muda. Sehemu ya tatu katika sehemu ambazo alijaba yatarajiwa mtu kuomba dua kukubaliwa, fi tashahudi, ni katika tashahudi. Anapotoa mtu shahada katika tahiyya, akatoa shahada pale, Mtume amefundisha, faqad allama, Mtume amefundisha ya kwamba amemfundisha Abdullah bin Mas'udi ya kwamba thumma yatakhayyaru min ad-du'a. Kasema Mtume akishatoa shahada pale, mwanadamu Muislamu ajichagulie katika dua ambazo mwenyewe anaona zinamfaa, ajabahu ilayhi, zile anazozipenda aombe pale. Faliyadu, maneno ya Mtume, faliyadu, aombe mtu katika tahiyatu. Ukitaka kushangaa shangaa tunaposwali sisi hapa, imam akitaulisha tashahudi tayari kuna watu wanaanza kutaka kumrudi. Huyu kapaliwa, kashikwa na kigugumizi ghafla nini? Ni kwamba imam kataulisha tashahudi pale, hajui kwamba ile ni nafasi ambayo ikishampita haipati tena. Ile ni fursa ambayo kwamba kama vile umeambiwa bana, unakwenda kwa rais wa nchi Mama Samia, ukifika pale tahadhari, kwa dakika 10 tu za kuzungumza naye, basi pale utapeleka mambo yako yote. Ndio pale katika tashahudi pale, ndugu yangu, ukishatoa shahada pale, sukuma dua zako zote unazozijua mwenyewe. Haya ni maagizo ya Mtume katika hadithi iliyokuwa sahihi. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne, ndugu zangu, na hii inaingia katika ile ile ya tatu, ni adbari salawati, ni mwisho wa sala. Mtu akishatoa shahada pale mwisho kabisa pale aendelee kuomba dua kama ambavyo tumesema katika kipengele cha tatu. Kipengele cha nne katika sehemu ambazo yatarajiwa dua kukubalika haraka, fi sunnati alqabliya li salati dhuhuri, swala ya dhuhuri ina sunna rakaa 4 kabla ya sala na rakaa 2 baada ya sala. Hizi ni sunnatun muakkada. Bwana Mtume amesema sunnatun muakkada, sunna zilizotiliwa nguvu ambazo Mtume hakuwa haziachi ni hizi rakaa 4 kabla adhuhuri na rakaa 2 baada ya dhuhuri. Alikuwa Bwana Mtume akiingia msikitini akiswali rakaa 4 hizi, anakaa kitako chini, sasa anaanza kumwomba Mwenyezi Mungu wake. Masahaba radhiallahu anhum, miongoni mwao Abdullah ibn Sa'ib anasema kwamba Bwana sallam alikuwa kana yusalli arba'an, alikuwa anaswali rakaa 4 baada an tazula ash-shamsu qabla adh-dhuhri. Waqal, Mtume akasema innaha sa'atun, pale kipindi kile akiingia msikitini udhuhuri kabla swala baada ya rakaa 4, kipindi kile anasema Mtume sa'atun tuftau fiha abwabu samaa, ni saa ambayo milango ya mbingu inafunguliwa. Kwa hivyo uhibbu an yasada li fiha amalu, napenda mimi kifunguliwa milango tu amali zangu zianze kupanda. Ndugu zangu, huyu ni mtumwa wa Mungu, ni mtu ambaye Allah akampa jawabu maneno akamwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, Allah akusamehe dhambi zako zote kama zipo zilizotangulia zilizokuwa bado. Akamwambia tena nini? Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu wako atakupa utaridhika. Wa ma'a dhalika kana yadu hakadha. Pamoja na yote haya alikuwa Mtume kila baada ya zaka 4 anakaa chini anaomba dua. Hii ndio hali ndugu zangu. Hakuwa akifungua simu na kuanza kuangalia message. La, Akimwelekea Mwenyezi Mungu kwa dua baada ya rakaa nne, na akasema sasa hichi ni kipindi ambacho kwamba milango ya mbingu inafunguliwa na mimi ninataka amali zangu ikifunguliwa tu ziingie ndani. Hii ni sehemu ya nne ndugu zangu. Ama sehemu ya tano, katika sehemu ambazo hariyun, yani possibility kubwa sana 90 katika 100 dua kukubalika kwa ahadi ya Bwana Mtume sallam ni siku ya Jumatano, siku ya Jumatano baina salataini. Imekuja hadithi ya kwamba anasema Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu, Bwana Mtume sallam aliomba dua katika msikiti mmoja unaitwa Masjid al-Fathi. Wanaokwenda Maka wanaojua Masjid al-Fathi ni mmoja katika ile misikiti saba ile, huo ni mmoja wapo ambapo Bwana Mtume alisimama hapo katika Ghazwat Khandaq akapigana pale. Baadaye ule msikiti sehemu ile ikahifadhiwa kwa kujenga msikiti. Ni miongoni mwa misikiti saba iliyokuwa Madina. Misikiti saba, mmoja wapo ni huu Masjid al-Fathi. Pale Mtume aliomba siku ya Jumatatu, hakupata jawabu, hakukubaliwa. Kaomba siku ya Jumanne, hajakubali. Jumatano akakubaliwa, baina salatain. Kwa hiyo akachukua maimamu ya kwamba hapa ni pahala ambapo ukiomba dua kipindi hichi unakubaliwa. Anahadithia Jabir ibn Abdullah anasema kwamba falam yanzil bi amrun, mimi sijapata hata siku moja tangu siku hiyo kuwa nikapata jambo linanishughulisha limenitatiza roho yangu, illa tawakhaitu tilka saa, isipokuwa ninavizia muda ule baina salataini, ninakwenda pale faad'u fiha, ninakwenda faarifu alijaba, hapo napata jawabu. Siku ya Jumatano baina salatain. Nukta ya tano. Nukta ya sita, ayuha alikhwatu alahibba, ndugu zangu wapenzi, nukta ya sita ni fi thuluth alakhir min al-layli, ni usiku, katika pinga pinga la usiku, katika thuluthi ya mwisho. Thuluthi ya kwanza inaanza saa ngapi? Labda saa 4 hivi kiasi mpaka saa 5 au saa 6. Saa 6 na thuluthi ya pili mpaka saa 8. 8 na kitu, 9 inaanza thuluthi ya tatu. Pale sasa 9 hivi na kitu na kuendelea, kabla alfajiri, kabla adhana ya pili. Pale kipindi kile Mwenyezi Mungu anawasifu watu wema, anasema nini? Wabil ashari hum yastaghfiruna, katika pinga pinga la usiku watu wema wanaamka pale na kumwomba Mwenyezi Mungu mambo yao ya shida zao. Kwa nini? Kwa sababu Mtume akasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya, Mwenyezi Mungu anashuka katika mbingu ya dunia kila siku, hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Yaqul, Mwenyezi Mungu anasema man yad'uni fa astajibu la, nani ananiomba nipate kumpa? Wakati huo watu wameshachoka, wametizama mipira mpaka saa 5 usiku, mtu kalala hana habari, kisha tizama ndondi, Mwakinywa, sijui na Mandonga na nani, kamaliza sasa analala kama mzigo, kachoka kabisa. Alfajiri mshike mshike, sikwambii kuamka sala qiyamul laili mtu, ila alfajiri mbinde mbinde anaikosa. Sikwambii kuamka usiku kuswali qiyamul laili, haiwezekani, haiwezekani. Lakini watu wema wakiinuka wakati huu kwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu anashuka na anauliza man yad'uni fa astajibu la, nani katika waja wangu ananiomba nipate kumpa? Man yasaluni fa utiya, nani anataka haja nipate kumpa? Man yastaghfiruni fa aghfiru lah, nani anataka msamaha nimsamehe? Hadithi ya Imam Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari kasimulia Abu Hurairah radhiallahu anhu. Kipindi hicho ambacho wewe umelala unakoromeana, huku watu wema wanainua mikono kwa Mwenyezi Mungu. Tayib. Sehemu nyingine ya saba ya kukubaliwa dua ni unapozinduka toka usingizini. Wewe umelala, binadamu si mgonjwa mzima, lazima usiku utashtuka. Ukizinduka usiku usirudi kulala. Ukizinduka usirudi kulala, lakini kaa kitako, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah Wala quwwa wala haula quwwata illa billah. Mtume anasema thumma qala Allahumma ighfirli. Mtu kama huyu akiamka akasema maneno haya, kisha akasema Mwenyezi Mungu nisamehe, Mungu atamsamehe. Maneno ya Mtume. Akiamka alfajiri, kazinduka mtu, asirudi kulala, aombe maneno haya, aseme maneno haya la ilaha illallah kama tulivyosema mpaka mwisho, na kisha aombe, Mungu atampa. Mtume anasema au daa istujiba lahu, atapewa. Fa in tawadda wa salla, tena basi akizidisha akaenda akatia udhu na akaswali, qubila salatu, swala yake itakubaliwa. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Jalla waala alipojitoa kuwapa waja wake yale ambayo wanamuomba. Ndugu zangu, anasema mmoja katika washairi, la tasalanna bunay adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yusalu yaghdabu. Usipeleke shida zako kwa mwanadamu. Mwanadamu akiombwa anakasirika. Peleka shida zako kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiombwa anafurahi, na Mwenyezi Mungu akiacha kuombwa anakasirika. Yeye ndio muombe. Lakini anahangaika mtu, nimekwenda kwa Sheikh fulani, nimekwenda kwa fulani. Wengine Waislamu wanaathirika mpaka wanakwenda kwa wana maombi, wanakwenda mpaka pahala usipo wanakwenda ili aombewe. Kumbe Mwenyezi Mungu Jalla wala amekuwekea sehemu nzuri ambazo kama utashikamana nazo basi anta minal faizin, anta minal faizin, utakuwa umefanikiwa. Tayeb, sehemu ya mwisho ambayo muhimu sana kuifahamu, ambayo ni nyongeza katika zile saba, inaitwa saatul ijaba fi yaumi aljumaa, saa ya kujibiwa dua katika siku ya Ijumaa kama leo. Mtume kasema fihi sa'atun, katika siku ya Ijumaa kuna saa ambayo kwamba la yuwafiquha abdun muslimun, mja Muislam haiwezekani akawafikishwa katika kipindi hicho anaomba Mwenyezi Mungu, wa huwa qa'imun yusalli, halikuwa akasimama anaswali, yasalu Allah ta'ala shay'an, anamwomba Mwenyezi Mungu kitu, shay'an binakira, chochote kile, chochote kile, shay'an, anamwomba Mwenyezi Mungu kitu, basi illa a'tahu iyyah, isipokuwa Allah atampa. Siku ya Ijumaa kuna saa ambayo akiomba mtu Mwenyezi Mungu basi Mungu humkubalia kitu kama hicho. Na Mtume ashara biadi, Mtume akafanya hivi, humpa Mwenyezi Mungu. Yani kama ni kitu kidogo, hakuna kitu kubwa Allah ambacho anaomba. Kila unachoomba Mwenyezi Mungu ni kidogo. Mtume akasema utapewa katika siku ya Ijumaa. Swala linakuja kipindi gani hicho, wakati gani huo? Aqwal al-ulama ni ziko nyingi, lakini zio kubwa ni mbili. Ya kwanza, akhiru nahar aljumaa ila ghurubi shamsi, ni kipindi cha mwisho wa siku ya Ijumaa pale cha swala asiri saa 11 11, kipindi cha mwisho kile, kipindi kile. Hii ni kauli ya nani? Abdullah ibn Salam, sahaba wa Mtume huyu Abdullah ibn Salam na Abu Huraira, na hii ni kauli ya al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Wengine wakasema hapana, hiyo hina julusi al-imam ala al-minbari, ni pale imam akipanda na kukaa juu ya mimbar, kipindi kile imamu kakaa pale, kakaa pale imamu, basi pale wewe anza kupeleka vitu vyako. Akianza khutba nyamaza, akikatisha khutba baina ya khutba mbili pale pale, oho, mlilie Mwenyezi Mungu wako unavyoweza. Lakini ala al-asa wal asaf shadid, kipindi kama hichi ndio unaona watu wanakaa sawa sawa, walikuwa wamesinzia tena wanakaa vizuri, walikuwa mtu kiweka simu yake silence sasa anatia sauti, alikuwa imeingia message anataka kuangalia sasa ndio anaangalia. Kile kipindi baina khutba mbili, anadhania kile ni kipindi cha half time cha kupumzika pumzika hivi na kuangalia mambo mengine. Ndugu yangu, unakosa kipindi muhimu sana. Hii ni kauli ya Abdullah ibn Umar na baba yake, sababu amepokea hadithi za Umar radhiallahu anhu akasema, hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah, ni kipindi hicho. Tukiangalia ndugu zangu, swala za fardhi ziko tano katika siku moja.
Unakuta kuna sehemu 151, wahidun wa hamsini, 51 za nafasi za privilege, fursatun dhahabiyya, golden chances za kumwomba Mwenyezi Mungu, nafasi 51 kwa kila siku, kwa kila Muislamu anaswali. 34 katika sijida, rakati kwa 17. Ukifanya ukitafuta katika sehemu hizi unapata ngapi katika sijida? 34. Ndugu yangu we, ukifahamu hili katika kila sala mara 34 kwa siku umwombe kitu Allah atakupa tu, atakupa, atakupa tu, atakupa. Kwa nini? Kwa sababu kaahidi, niombeni nitakupeni. Sehemu 17 ma baina sajidataini ni pale mtu anapokaa baina sijida mbili. Sehemu zile 17 zipo pale pia vile vile pale unaweza kupeleka vitu vyako ukamwomba Mwenyezi Mungu. Sehemu tano tashahudat al-akhira, katika shahada za mwisho, mwisho wa shahada pale vile vile kuna sehemu kama tulivyosema unaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa. Na sehemu tano duburi kulli sala, mwisho wa kila sala mara tano, kuna swala tano. Hapo hujatia sunna, hujatia kablia, hujatia baadia, hujatia tahia, hujatia sunnatul wudhu, hujatia chochote hapo. Una nafasi 51 kwa siku moja. Subhanallah. Na huko unayemuomba amekwambia uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Ndugu zangu, tunatakiwa tufahamu nafasi tuliyokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu katika jambo la dua. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. فأوصيكم إخواني بتقوى الله فاتقوه. Ndugu Waislamu, katika Qur'an kuna aya iliyo katika Sura Ar-Rahman aya 29, Mwenyezi Mungu anasema yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'ni, wanamuomba viumbe duniani na mbinguni, kila siku yumo katika jambo. Kulla yawmin huwa fi sha'ni, kila siku Allah jalla waala yupo katika jambo. Jambo gani? Jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu anashughulika nalo? Amepokea Al-Imam Al-Bazzar katika hadithi ya Abu Darda radhiallahu anhu kwamba Mtume aya Qur'an iliposema kula yawmin huwa fi shani, kila siku Mwenyezi Mungu yupo katika jambo fulani, min shanihi, katika mambo yake, an yaghfira dhanbahu, ni kuwasamehe watu madhambi yao. Kila siku Allah anashughulika na mambo haya. Wa yakshif kurbahu, na kuwatekelezea watu shida zao. Wayajibu da'ihi, na kujibu anayemuomba. Wa yarfa'u qauman, na kuna watu Mwenyezi Mungu anawanyanyua na kuwatukufu mbele yake. Lakini wayadau bihi akharina, na kuna watu wanaokandamiza chini. Kila yaum, kila siku, kila siku. Wewe ukiomba usipoomba, huwa fi shani, la yubali. Wewe ukiomba usiomba, Mungu afilisiki. Yupo katika mambo yake ya kuwapa waja wake kila siku, yupo katika habari kama hii. Hisham ni mjukuu wa Abdullah ibn Zubair, anahadithia, anasema baba yangu alikuwa na tabia ya kuomba dua na kuhifadhi dua kama vile wewe unaposoma Qur'ani ukahifadhi. Nimefika Sura Ar-Rahman aya 9 unaweka alama. Basi alikuwa hivi Abdullah ibn Zubair alikuwa na tabia hii, anaomba dua mpaka nafika pale anaweka alama, nimefika hapa, nimefika hapa, nimefika hapa. Namna alivyokuwa dua kwake ilikuwa ni kama Qur'ani kila siku. Tuko wapi sisi na watu kama hao wema? Tuko wapi sisi? Na anaweza mmoja akaomba, wengine wakaitikia, la basa, la basa kabisa. Sheikh anaweza kaomba tukaitikia, la basa, hakuna tabu yote, na sisi kama tumeomba. Umeyapata wapi haya? Kisa cha Nabii Musa na Harun, walimwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja, lakini aliyekuwa akiomba ni Musa alayhi salam. Harun alikuwa afanya kwa kuitikia. Allah akasema nini?
Kad ujibat da'watukuma, mmejibiwa dua yenu. Kad ujibat da'watukuma, mmejibiwa dua yenu. Kwa hiyo la basi, hakuna matata wala tabu yote. Kimwakilisha shekhe akiomba tukaitikia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatukubalia. Mwenyezi Mungu hayuko kama sisi wanadamu, una gundu na kisana fulani. La, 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 la. Kaagiza niombeni nitakupeni. Ayuha alikhwa, ilamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bada fihi bi nafsihi wa thanna بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معه بعفوك سانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا لك النصير. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين، اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين، ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وإذا توفنا فتوفنا مسلمين، واختم لنا منك بخير أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين من اليهود والنصارى برحمتك الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية والذين ساتوا وماتوا على ذلك. اللهم ارحمنا إذا صرنا ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. يا الله يا الله يا الله. اللهم ارزقنا توبة قبل الموت، اللهم ارزقنا توبة نصوحة بعد الموت، اللهم الهمنا الشهادة عند الموت، اللهم الهمنا الشهادة عند الموت، اللهم أكرمنا جنة نعيمة بعد الموت. يا الله يا كريم يا حفيظ الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم.